Mkurugenzi wa utawala wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Dr. Abubakar Hamis, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wauguzi wa hospitali ya Mwembeladu katika hafla ya kuwaaga wastaafu baada ya kumaliza muda wao wa utumishi serikalini. Amesema kazi yoyote inahitaji uvumilivu na moyo wa kujitolea, hali itakayoweza kuongezea ujuzi na sifa kwa jamii pale wanapotoa huduma.
Wafanyakazi kweli ni tatizo sugu, ni tatizo sugu kwa kweli kiasi ambacho linaturejesha nyuma. Hata theater yetu hii, chumba cha upasuaji, hatuwezi tukakiendesha kwa masaa 24. Hospitali kwa ujumla tumeanza kushughulikia tatizo.
Wauguzi hao wamewataka wafanyakazi wenzao kujituma zaidi na kuacha kufanya kazi kwa mazoea, huku akiahidi kuimarisha huduma za mama na watoto ili kupunguza vifo.
Upungufu wa wafanyakazi hasa wauguzi, tunaomba kupatiwa madaktari na watoa dawa za usingizi kwa masaa 24. Uchakavu wa jengo hasa rangi. Kutuama maji na kuweka tope katika uwanja wa hospitali.
Mimi nasaha zangu ni fupi tu, kama walivyosema wastaafu wetu, tuzidi kuendelea kushirikiana katika kazi na kupendana. Kwa kweli mashirikiano ndiyo chachu ya maendeleo endelevu.
Wakitoa nasaha zao, wastaafu hao wamesema wako tayari kuitumikia jamii kwa hali na mali, huku wakiwataka wenzao kuacha tofauti zao na kufanya kazi kwa kujitolea kwa kuangalia maslahi ya taifa.
Sikilizana ndo kunavyotakiwa, muwe kitu kimoja, msiwe tofauti tofauti, mziondoe. Wafanyakazi wenzangu, ingawaje mimi ndo leo naachia ngazi au nimeshaachia ngazi.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.